Sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Mstari wa 6, nami nawarehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Mstari wa 7, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana hatakuhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye bure jina lake. Mstari wa 8, ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Mstari wa 9, siku sita ufanye kazi na utende mambo yako yote. Mstari wa 7, mstari wa 9, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wala binti yako wala mwana wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza mpaka wa 6, Biblia inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mstari wa 2, katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Mstari wa 3, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza kwa ajili ya jina lake. Mstari wa 4, naam, nijapopita kati la bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Mstari wa 5, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Mstari wa 6, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Asanteni.
Kwa majina naitwa Pascal Peter, nasali katika kanisa la AGGCI Mount Penueli Gospel Center, chini ya mchungaji Dr. Mathias Luka. Na Mungu tusaidie. Isaya sura ya kwanza mstari wa 7, Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau elimu ya wanadamu. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 6, Biblia inasema mstari wa kwanza, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mzaha. Mstari wa pili, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Mstari wa tatu, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, majani yake hayanyauki, na kila itendacho kitafanikiwa. Mstari wa 4, sivyo walivyo wasio haki, wao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Mstari wa 5, wale wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Mstari wa 6, kwa kuwa Mungu anajua njia ya wenye haki, njia ya wasio haki itapotea. Mathayo sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 4, Biblia inasema mstari wa 2, akafungua kinywa chake akawafundisha akasema. Mstari wa 3, heri maskini wa roho, maana hao ufalme wa mbinguni ni wao. Mstari wa 4, heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Mstari wa 5, heri wenye kiu na mstari wa Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 10, Biblia inasema mstari wa kwanza, Mungu akanena maneno haya yote akasema. Mstari wa pili, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Mstari wa pili. Mstari wa 3, msiwe na miungu mingine ila mimi. Mstari wa 4, msijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho majini chini ya dunia. Mstari wa 5, msivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiza wana wa maovu ya Jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu amtafutaye jina lake bure. Mstari wa 8, uikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Mstari wa 9, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Mstari wa 10, siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wa kufugwa, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 7 mpaka wa 11. Biblia inasema mstari wa 7, maana ile siku ya kuasi mtu anatenda kazi, lakini yupo aizuiaye sasa hata atakapoondolewa. Mstari wa 8, hapo ndipo atakapofunguliwa yule hasi ambaye Bwana Yesu alimng'oa kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa kufunua kuwapo kwake. Mstari wa 9, huyo ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo. Mstari wa 10, na katika majangwani yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa kuwa hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Mstari wa 11, kwa Mungu awaletea nguvu ya upotevu kwa waumini wote. Asanteni. Amen.
Majina naitwa Alexander Jim. Nasali katika kanisa la AGGCI Mount Penueli Gospel Center chini ya mchungaji Dr. Mathias Kuta. Mimi ni mshiriki namba 8. Mungu nisaidie. Mithali sura ya 1 mstari wa 7. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Zaburi sura ya 1 mstari wa 1 hadi wa 6. Biblia inasema mstari wa 1, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mzaha. Mstari wa 2, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Mstari wa 3, Zaburi sura ya 116, Zaburi sura ya 119 mstari wa 11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Zaburi sura ya 23 mstari wa 1 hadi wa 6, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mstari wa 2, katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Mstari wa 3, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Mstari wa 4, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Mstari wa 5, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Mstari wa 6, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Zaburi sura ya 54 mstari wa 1 hadi wa 7, Ee Mungu, kwa jina lako niokoe na kwa uwezo wako nifanyie ukuu. Mstari wa 2, Ee Mungu, uyasikie maombi yangu, uyasikilize maneno ya kinywa changu. Mstari wa 3, kwa maana wageni wamenishambulia, watu watishao wanaitafuta nafsi yao, hawakumweka Mungu mbele yao. Mstari wa 4, tazama Mungu ndiye anayenisaidia, Bwana ndiye anayetegemeza nafsi yangu. Mstari wa 5, atawarudishia adui zangu ubaya wao, uangamize kwa uaminifu wako. Mstari wa 6, kwa ukunjufu wa moyo nitakutolea dhabihu, Ee Bwana, nitalishukuru jina lako, maana ni jema. Mstari wa 7, kwa kuwa limeniokoa na kila taabu, na jicho langu limeridhika kwa kuwatazama adui zangu. Mithali sura ya 22 mstari wa 6, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Waefeso sura ya 6 mstari wa 1, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 5. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Mstari wa pili, kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Mstari wa 3, ninyi mmeshakuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Mstari wa 4, akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
Asante. Mwingine dakika.
Asifiwe. Shikamoo kanisa. Kwa majina Luta Fabian Festo. Nasali katika kanisa la AGCI Mount Penueli Gospel Center chini ya uongozi wa Dr. Mathias Luta. Tasoma kwa msaada wa Bwana. Isaya sura ya kwanza mstari wa 7 Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Mithali sura ya 22 mstari wa 6 Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, na yeye ataiacha atakapokuwa mzee. Zaburi sura ya kwanza mstari wa 1 Biblia inasema heri mtu yule asiyeenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye haki, barazani pa wenye mizaha. Mstari wa 2, bali sheria ya Bwana anautafakari mchana. Mstari wa 4, sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Mstari wa 5, kwa hivyo Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza, Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 10, Biblia inasema Bwana akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Mstari wa 2 wa 3, usiwe na miungu mingine ila mimi. Mstari wa 4, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho chini majini chini ya dunia. Mstari wa 5, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, anapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Mstari wa 6, nami nawarehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Mstari wa 7, siku usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana atakuhesabia kuhani, hana hatia mtu aitajaye jina lake bure. Mstari wa 8, ukumbuke siku ya Sabato na uitakase. Mstari wa 9, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Mstari wa 10, siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako.
Asante.
Andrea Ezekieli, nasali katika kanisa la AGCI Mount Penueli chini ya Baba Askofu Dr. Mathias Luta. Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 10, Biblia inasema Mungu akanena maneno haya yote akasema. Mstari wa 2, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Mstari wa 3, usiwe na miungu mingine ila mimi. Mstari wa 4, usijisujudie wala usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu Siku sita fanya kazi na utende mambo yako yote. Mstari wa 10. Siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mjakazi wako wala mwana wako wala mtumwa wako wala ng'ombe wala mnyama wako wa kufugwa wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Asanteni.
Amina.
Naitwa Veronica Dickson na umri wa miaka 9. Nasali katika kanisa la AGCI Mwami Penueli Gospel Center. Mithali sura ya kwanza mstari wa 7, Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13, Biblia inasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mithali sura ya 3 mstari wa 5, Biblia inasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Zaburi sura ya 54 mstari wa kwanza mpaka wa 7, Biblia inasema mstari wa kwanza, Ee Mungu, kwa jina lako uniokoe na kwa uwezo wako unifanyie hukumu. Mstari wa pili, Ee Mungu, yasikie maombi yangu, yasikilize maneno ya kinywa changu. Mstari wa 3, kwa maana wageni wamenishambulia, watu watishao wanaitafuta nafsi yangu, hawakumweka Mungu mbele yao. Mstari wa 4, tazama Mungu ndiye anayesaidia, Bwana ndiye anategemeza nafsi yangu. Mstari wa 5, atawarudishia adui zangu ubaya wao, waangamize kwa uaminifu wako. Mstari wa 6, kwa ukunjufu wa moyo nitakutolea dhabihu, Ee Bwana, nitalishukuru jina lako kwa maana ni jema. Mstari wa 7, kwa kuwa limeniokoa na kila taabu, jicho langu limeridhika kwa kuwatazama adui zangu. Zaburi sura ya 119 mstari wa 11, Biblia inasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Zaburi sura ya 150 mstari wa kwanza mpaka wa 6, Biblia inasema mstari wa kwanza, haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake. Mstari wa pili, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kati ya wingi wa ukuu wake. Mstari wa 3, msifuni kwa ngoma baragumu, msifuni kinanda na kinubi. Mstari wa 4, msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi. Mstari wa 5, msifuni kwa matoazi yaliayo, msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Mstari wa 6, kila mwenye pumzi na msifu Bwana, haleluya. Zaburi sura ya 101 mstari wa kwanza, Biblia inasema rehema na hukumu nitaziimba, Ee Bwana, nitakuimbia zaburi. Zaburi sura ya 118 mstari wa 17, Biblia inasema sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza mpaka wa 6, Biblia inasema mstari wa kwanza, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mstari wa pili, katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Mstari wa 3.
Asante, asante, asante.
Kanisa.
Yeah.
Kwa majina anaitwa Elizabeth James, nasali katika kanisa la AGCI Mwami Penueli Gospel Center chini ya usimamizi wa Dr. Mathias Luta. Mithali sura ya kwanza mstari wa 7, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 6. Mstari wa kwanza, heri mtu yule asiyetenda katika shauri la wasio haki,
Sura ya kwanza mstari wa 7, Biblia inasema, mstari wa kwanza, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu dharau hekima na adabu. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13, Biblia inasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Zaburi 1 mstari wa kwanza mpaka wa 6, Biblia inasema, mstari wa kwanza, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani kwa wenye mzaha. Mstari wa pili, bali sheria ya Bwana ndiyo ipendezayo, na sheria yake itafakari mchana na usiku. Mstari wa 3, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa. Mstari wa 4, sivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Mstari wa 5, kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika makusanyiko ya wenye haki. Mstari wa 6, kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Zaburi ya 54 mstari wa kwanza mpaka wa 7, Biblia inasema, mstari wa kwanza, Ee Mungu, kwa jina lako niokoe, na kwa uwezo wako nifanyie hukumu. Mstari wa pili, Ee Mungu, uyasikie maombi yangu, uyasikilize maneno ya kinywa changu. Mstari wa 3, kwa maana wageni wamenishambulia, watu watishao wameitafuta nafsi yangu, hawakumweka Mungu mbele yao. Mstari wa 4, tazama Mungu ndiye anayesaidia, Bwana ndiye anayetengeneza nafsi yangu. Mstari wa 5, atarudishia adui zangu ubaya wao, wauangamize kwa uaminifu wako. Mstari wa 6, kwa ukunjufu wa moyo nitakutolea dhabihu, Ee Bwana, nitalishukuru jina lako kwa maana ni jema. Mstari wa 7.
Asante.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Manyere Daniel, sali katika kanisa la GGC Mandi Penueli Gospel Center. Soma kwa msaada wa Bwana. Mathayo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9, Biblia inasema, mstari wa pili, akanena, akafungua kinywa akafundisha akanena. Mstari wa 3, heri wenye umaskini wa roho, maana hao watairithi, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mstari wa 4, heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Mstari wa 5, heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Mstari wa 6, heri wenye kiu na njaa ya haki, maana hao watashibishwa. Mstari wa 7, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Mstari wa 8, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Mstari wa 9, heri mwenye kuuziwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Yoeli sura ya 1 mstari wa 1 mpaka wa 4, Biblia inasema, mstari wa 1, neno la Bwana lilimjia Yoeli mwana wa Pethueli. Mstari wa 2, sikilizeni haya enyi wazee, sikilizeni wenyeji wote wa nchi. Je, mambo hayo yalikuwako katika siku zenu au katika siku za baba zenu? Walifunua watoto wenu habari zake. Mstari wa 3, watoto wenu wakaambia watoto wao, watoto wao wakakiambia kizazi kingine. Mstari wa 4, Elusoso na Mstari wa pili. Bali sheria yake ndio impendezayo, na sheria yake hutafakari mchana na usiku. Kutoka sura 20 mstari wa kwanza mpaka wa 10, Biblia inasema, mstari wa kwanza, Mungu akanena maneno haya yote akisema, mstari wa pili, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Mstari wa tatu.
Asante. Asante.
Kalista Kennedy na umri wa miaka 9, nasali katika kanisa la AGCI Mwami Penueli chini ya uongozi wa Dr. Matias Luta. Mithali sura ya kwanza mstari wa 7, Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13, Biblia inasema naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Yohana sura ya 6 mstari wa 16, Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 6, Biblia inasema mstari wa kwanza, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Mstari wa pili, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Mstari wa 3, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, huzaa matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Mstari wa 4, sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Mstari wa 5, kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Mstari wa 6, kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza mpaka wa 6, Biblia inasema mstari wa kwanza, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mstari wa pili, katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Mstari wa 3, unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Mstari wa 4, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Mstari wa 5, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Zaburi sura ya 54 mstari wa kwanza mpaka wa 7, Biblia inasema mstari wa kwanza, Ee Mungu, kwa jina lako uniokoe, na kwa
Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ni mkulima. Mstari wa pili, kila tawi lililo ndani yangu lisilozaa nitaliondoa, lililozaa nitalisafisha lizidi kuzaa. Mstari wa tatu, ninyi mmeshakuja kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Mstari wa nne, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama tawi lisiloweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika na ninyi msipokaa ndani yangu. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Biblia inasema, mstari wa kwanza, lakini fahamu neno hili la kuwa siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari. Mstari wa pili, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kudharau, wasiotii wazazi wao, wasio safi. Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Biblia inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu nami niaminini. Mstari wa pili, nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama nisingewaambia naenda kuandalia mahali. Asante.